Juni 24 mwaka 2019, habari kutoka Dar es Salaam zinaeleza kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwonya msanii wa filamu nchini Wema Sepetu mwenye umri wa miaka 30 kuto kukiuka masharti ya dhamana, vinginevyo haitasita kumfutia dhamana yake. Kauli hiyo imetolewa leo Jumatatu Juni 24 mwaka 2019 na hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Maira Kasonde wakati akitoa uamuzi kuhusiana na mshtakiwa kukiuka masharti ya dhamana. Juni 17 mwaka huu wa 2019, mahakama hiyo iliamuru mshtakiwa huyo kupelekwa rumande hadi leo Jumatatu ili iweze kutoa uamuzi baada ya mshtakiwa huyo kujisalimisha mahakamani hapo. Wema Sepetu alijisalimisha mahakamani Juni 17 mwaka 2019 baada ya mahakama hiyo kutoa hati ya kumkamata mshtakiwa huyo kutokana na kushindwa kufika mahakamani bila kutoa taarifa yeyote katika mahakama hiyo. Mahakama ya Kisutu ilitoa hati ya kumkamata Wema Sepetu Juni 11 mwaka 2019 baada ya mshtakiwa huyo kuruka dhamana. Hakimu ameeleza kuwa mahakama inatoa onyo la mwisho kwa mshtakiwa ikitokea au endapo mshtakiwa huyu itatokea amevunja sheria ya kuto kufika mahakamani bila taarifa, mahakama hii haitasita kumfutia dhamana yake. Hivyo mahakama imeridhia dhamana yake na atakuwa nje kwa dhamana, amesema hakimu Kasonde wakati akisoma uamuzi huo dhidi ya mshtakiwa huyo. Wema ambaye alishawahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 anakabiliwa na shtaka moja la kuchapisha video ya ngono na kusambaza katika mtandao wa Instagram kinyume na sheria. Hakimu Maira ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 4 mwaka 2019 itakapoanza kusikilizwa na ushahidi utakapokuwa umekamilika. Hizo ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.